Wakiwa hapa Zanzibar wakiongozwa na Isa Mir Ramadhani ama Mr Blue na Faustina Charles ama Nandy, wakijiandaa na onyesho la muziki katika siku kuu ya Eid el Hajj, wameamua kufika katika shamba la viungo eneo la Kizimbani visiwani Zanzibar kama ni sehemu ya utalii wa ndani. Hapa wamejifunza vitu mbalimbali ambavyo hawakuvijua kabla, kama ambavyo baadhi ya wasanii hawa wanavyoelezea.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, jinsi mazingira yalivyo na vitu ambavyo vinapatikana ni vitu viwili tofauti. Yaani hata ukipitishwa hapa bila kuelezewa unaweza kujua tu ni majani ya kawaida, lakini kumbe hapa kuna mali za kila aina.
Wazungu wakitoka huko ndo waje wajue. Hata sisi wenyewe wenye nchi yetu tunatakiwa tujue hivi vitu kwa sababu vimetengenezwa kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya watu wengine. I think tutumie hii fursa kufika huku kujua vitu vingi zaidi.
Kuna vitu vya kuweka wamesema vinasaidia mwanamke kujibusti. Sisi kwa kweli hivyo mimi hicho nakipenda. Hicho nitakichukua, natamani hii miti ihamie kwetu uko Uchagani, lakini haiwezekani.
Hassan Ali Chumu ni afisa uhusiano wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Anasema Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kutangaza utalii na uchumi wa buluu, hivyo wameandaa makundi mbalimbali ya watu maarufu kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii hapa Zanzibar, wakilenga kutangaza utalii wa ndani ili Watanzania nao waone umuhimu wa kutenga siku ili kuangalia na kujifunza vitu mbalimbali vya kuvutia vilivyopo Zanzibar.
Kamisheni ya Utalii pamoja na wizara yetu, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, sasa hivi tunatumia mbinu mbalimbali kuwashajihisha wananchi ili na wao watembelee vivutio mbalimbali vya kitalii vya hapa Zanzibar.
Sambamba naye ni afisa masoko wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Halfani Mohamed, akizungumzia ujio wa wasanii hao kutoka Tanzania bara.
Tuna mtu kama Mr. Blue au Kabaisa, na yeye kwenye mitandao ya kijamii ana watu wengi sana. Tunaamini kuwaleta hapa maeneo ya mashamba ya viungo inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba wale washabiki wao, wapenzi wao watakuja na wao kutembelea sehemu kama hizi.
Zaidi ya wasanii 7 na wapambe wao wakiongozwa na Nandy na Mr Blue wamefika katika shamba la viungo ambapo wametembelea na kujifunza mambo mbalimbali ndani ya shamba hilo.
Walikataa.
Abda.